Kiko kitu ambacho umetusazia kwa ajili yao. Na asubuhi ya leo Mungu ukazungumze nao kupita akili na fahamu za kibinadamu. Roho Mtakatifu ukanene na watoto wako lugha ambayo wao wataweza kuelewa. Ninakushukuru, ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umeacha shughuli zako na ukachagua kuwepo mahali hapa. Lakini namshukuru mchungaji na mama pamoja na uongozi mzima wa kanisa kuridhia niweze kusimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema ya Mungu tu. Lakini pia nikushukuru wewe ambao tumekuwa pamoja siku ya kwanza mpaka leo. Ninaamini kuna kitu utakuwa umepata. Lakini na mimi kabla sijaendelea, leo nimeambatana na familia yangu. Nilisema siku ya kwanza nilipokuwa hapa, nilisema nimeoa, nina mke na watoto wawili. Leo nimeleta uthibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeambatana na rafiki yangu mtumishi wa Mungu Musa Kisoma. Naomba asimame awapungie. Nilikuonea juzi, lakini kwa sababu ni mama yupo, nimuombe afike hapa mbele aweze kulisalimia kanisa na kisha nitaendelea. Nilikwambia Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena kama nilivyoanza siku ya kwanza. Unaweza ukawa na flash ambayo imejaa vitu, alafu kuna kanafasi kadogo ndo kamebakia, si ndio? Kale kanafasi tunawekaga vitu vya muhimu, si ndivyo? Au wawindaji wanajua, umeenda kuwinda porini lakini umebakia mshale mmoja tu. Kwa hiyo unaenda kulenga mahali ambapo unahakikisha ukilenga hapo hautakosa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuzungumza mengi sana, mengi mno, lakini yasikusaidie. Ila wewe baki na vitu vingapi? Mimi hivyo ndivyo ninavyoamini. Kama kuna namna ninatamani maisha yangu yawe, nikitumia hivyo vitu vitatu vizuri, hakuna pahala nitashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Huu leo ni tarehe 1, si ndivyo? Tumesha utamkia mwezi hapa. Baada ya kuutamkia mwezi, usiende kukaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kusema mchungaji anaombeaga uongo. Bwana Yesu asifiwe. Katumie vizuri hivi vitu vingapi? Kitu cha kwanza nilikwambia ni nini? Muda. Tumeutamkia huu mwezi una siku ngapi? 31, si ndivyo? Kama siku ya kwanza ikienda sifuri, ya pili ikaenda sifuri, mpaka 31 ikaenda sifuri, turudi darasani kwenye hesabu. Sifuri mara 31 ni ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama huu mwezi ukiujaza sifuri, maana yake utamaliza na nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda ni kitu cha msingi sana. Pangilia muda wako vizuri. Nilikwambia kuna mambo hata kwenye maisha yako hayatakuja kama hutaamua kuyapangia muda. Yaani kijana, usipoweka bwana, mimi nataka nioe lini, utashangaa unafikia miaka 50 bado tunaendelea kukuombea upate nini? Upate mchumba. Lakini ukipanga, hata Mungu waga analeta mchumba kama wewe umepanga, anapatikana na unaoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana vitu Mungu alivyoviweka vinakuwa na nini? Vina muda. Ametupa muda wa kuwepo hapa duniani. Ukiisha huo, haijalishi tuna mipango mizuri kiasi gani, haijalishi tuna maono mazuri ya kiwango gani, haijalishi tulikuwa tumewaahidi akina nani tutawafanyia nini.
Lakini lazima tufanyeje? Tuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oho, anataka kuja kuhubiri na mimi sasa. Kitu cha pili nikakwambia uwezo. Kila mtu Mungu amempa nini? Yaani haya matamko tuliyotamka hapa tayari yana nafasi katika ulimwengu wa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote ambayo umeyatamka tayari yamesha, sinasema lolote yoyote muombayo aminini yamekuwa yenu, si ndivyo? Nanyi mmeyapokea, si ndivyo? Na mnaamini ulimwengu wa roho ni nini? Ni halisi, si ndivyo? Lakini ili vitu vifanyike katika ulimwengu wa mwili kutoka kwenye ulimwengu wa roho, lazima tutengeneze mazingira ya kuviweka nini hivyo vitu, si ndivyo? Elisha na mama mjane ilikuwa ni jambo la nini? La kiroho, kwenda kumuuliza una kitu gani, si ndivyo? Lakini kulihitajika vyombo vya kupokea mafuta ambayo hayakuwa yanajulikana chanzo chake ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumia uwezo wako huo huo mdogo, huo huo watu wanaodharau, huo huo ambao watu wameshautolea unabii kwamba kwa huo uwezo hauwezi kufika kokote, huo huo. Kitu cha tatu ni nini? Nafasi, si ndivyo? Tutaenda tu kwa haraka haraka kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Sijuagi kuendelea bila kumvuta mtu mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaweza akachukua kipande cha mwisho akakosa hiki kingine akaenda kuharibu mambo. Nataka mambo yako yakae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kuna vitu viwili ambavyo vimemfanya Mungu akupe nafasi ulionayo, au vimekuweka kwenye nafasi ulionayo, au vitawafanya watu wakupe nafasi ambazo unazitaka kwenye maisha ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati namchumbia mke wangu, yawezekana nilienda na sera nyingi tu. Lakini kwa nini nilizungumza vitu vingi wakati mwingine? Au ni kitu gani kilimfanya akubali au kunipa nafasi ya mimi kuwa mume? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alifika mahali pa kufanyaje? Pa kuniamini. Mabinti si mnachumbiwa na watu wengi. Kuna wengine humu mna orodha kabisa. Unashindwa uchague yupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuona Mungu wewe amekuamini kukuweka mahali ulipo, kukupa nafasi ulionayo. Inawezekana ni mbaya kwa jinsi unavyoona au kwa maelezo ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo nafasi Mungu amekuamini nayo. Yaani kutoka hapo ndio utaendelea na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati nilikwambia, wakati Mungu anamuumba Adamu, hakukuwa na mjadala kati ya Mungu na Adamu kwamba Adamu utaweza kuishi bustanini. Unajua kule bustanini kuna chui, kuna tembo, afu wewe ni binadamu peke yako, utaweza kukaa? Hakukuwa na majadiliano kama hayo. Biblia tu inasema Mungu akachukua udongo, si ndivyo? Akaufinyanga kutoka kwenye akamfinyanga mwanadamu kutoka kwenye mavumbi ya nini? Ya ardhi. Akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi nini? Hai, si ndivyo? Alafu tunaona tu Mungu anampa Adamu maelekezo akiwa wapi? Bustanini. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunazaliwa hapa duniani bila Mungu kutuhoji kama tutaweza kuwa Watanzania au hatutaweza, kama utaweza kuwa Mnyakyusa au hautaweza, kama utaweza kuwa mwanamke au hautaweza, kama utaweza kuwa mwanamume au hautaweza. Lakini unajikuta umefanyaje? Umezaliwa. Kwa kuna nafasi kwenye maisha hauamui wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni kwa sababu Mungu amekuamini na hiyo nafasi. Kitu cha pili nikakwambia ni kitu gani? Kuna uwezo ambao Mungu amewekeza ndani yako. Ndio maana Biblia inasemaje? Amelaaniwa mtu yule, si ndivyo? Na moyoni mwake amemfanya kuwa nini? Tunawahitaji watu wengine, lakini hatuhitaji kuwategemea, si ndivyo? Tunawahitaji watu wengine, lakini hatuhitaji kuwa na manunguniko wala malalamiko mioyoni mwetu kwamba wameshindwa kutusaidia. Ni neno gumu kidogo kuwaambia watu ambao pengine watu wengi siku hizi wakiambiwa kuna mtu anazuia mafanikio yako, si ndivyo? Kuna mtu, yani wewe ungekuwa mbali sana, kuna mtu anatumia nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ungekuwa mbali sana. Wengine wameenda mbali, wanawafundisha watu, kuna watu wanatumia mikono yao, si ndivyo? Mtu ukishamwambia kuna mtu mwingine ambaye ndio chanzo cha wewe kutokupiga hatua, Anaridhika, anakaa anafanyaje? Anatulia, si ndivyo? Lakini ukianza kuambiwa wewe kuna kitu haukifanyi kwenye maisha yako, unaweza ukakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nikawatolea mfano watu huwa wakienda kwa wale jamaa, yani huwa wana idea kabisa watafanyiwa nini. Yaani wewe mtu uko duniani, sisi tumeokoka zamani tulikuwa huko, si ndivyo? Uende kwa mganga afu akwambie hivi, we hauna shida, ila rudi kafanye kazi kwa bidii utafanikiwa. Utamwamini? Ila ukifika pale akakupa kitambaa, amefunga vitu hauvielewi, afu akwambia chukua, ondoka. Afu kuna jirani yako pale anakoroga, kachinje kuku, mwagia damu pale, mambo yako yatafanyaje? Yatanyooka. Si unamwamini? Si ndivyo? Si ndivyo? Lengo langu sio kuwapromote waganga. Lengo langu ni kukuambia kwa asilimia zaidi ya 100 Mungu ameshaweka mfumo wa wewe kufikia kile ambacho amekikusudia wewe ukifikie kwa kile ambacho yeye kilimfanya akulete duniani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wapo kwa ajili ya kufanyaje? Ya kukusaidia. Ni sawa na kauli nasema kwamba asilimia zaidi ya 90 ya mambo yanayotokea kwenye maisha yako yanategemeana na namna wewe unavyoitikia, na asilimia 5 tu ni yale yanayokutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mawili nilikwambia yanakusaidia kutoka hapo ulipo. Jambo la kwanza, uaminifu wako, si ndivyo? Si ni sawa? Jambo la pili, wema wako. Nikakwambia kuna mambo ukiyafanya hayawezi kuwasukuma watu kuitikia kwa namna ambavyo wewe unataka, si ndivyo? Yaani mtu anaimba praise, wanajua hapa, si ndivyo? Anayeongoza ataitikiwa na watu au mnaita backup, kulingana na yeye anavyofanyaje, anavyoimbisha. Unapoimbisha wimbo wa maisha yako, kiwango cha wema unaotumia ndio kitawafanya watu wengine waitikie wewe unaofanyaje. Watu wanatafuta mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ukiwaonyesha watu hawatakupa hela, kwa sababu wanaona kwenye maisha yao wataongeza mzigo badala ya kupunguza nini. Lakini kuna mambo mema ukifanya kwenye maisha ya watu wengine yatawafanya watu wengine wasogee kwenye maisha yako kwa wema ambao wewe utamshangilia nao Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kuna mambo matatu mawili yanayokunyima matokeo. Jambo la kwanza, Mathayo 25:14, ukianzia hapo ndo somo letu linapotokea. Yule jamaa watatu aliyepewa talanta moja alisemaje? Bwana, najua wewe u mtu mwenye moyo mgumu, si ndivyo? Wakusanya usipotawanya na unavuna, si ndivyo? Kwa hiyo nikaogopa, nikaenda nikafanyaje? Tazama unayo ile iliyo yako. Yaani Mungu kukupa hayo maisha hapa duniani, niliwaambia jana, hatarajii umrudishie hayo maisha jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sawa upelekwe vitani afu urudi bila kupigana. Kuna kitu Mungu amekuleta duniani ili ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nikawaambia hivi, mimi natamani nimrudishie Mungu maisha yaliyochakaa. Yaani akiyapima aseme maisha huyu jamaa yote yalifanyaje? Yalitumika. Ila unamrudishia, unarudi kwa Mungu, unamrudishia maisha mapya kabisa. Yaani maisha yako bado yako vizuri. Maana yake wewe ulikaa duniani ukala na kunywa, kazaa wana wa kike na wa kiume, alafu ukafanyaje? Ukarudi, si ndivyo? Jambo la pili nikakwambia watu wengi tuna changamoto gani inayotunyima matokeo? Tunajificha. Kama huyu jamaa alivyoenda kuificha ile talanta moja, si ndivyo? Mambo mawili yatakao kufanya uipoteze nafasi ulionayo. Jambo la kwanza, kujilinganisha na watu wengine, si ndivyo? Huyu jamaa kinachomletea shida tu ni kuona kuna mmoja alipewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Yawezekana alikuwa anafikiria kwamba angekuwa na 5 angeweza kufanya vizuri zaidi. Ni kama wewe mahali ulipo unafikiria kwamba ungekuwa na mtaji wa kiwango fulani ndio ungeweza kufanya biashara vizuri zaidi. Nikakwambia kwenye maisha yako hautasaidika na vitu vingine, kwa sababu kuna vitu ambavyo viko tayari kwenye maisha yako vitavizuia kukusaidia.
Kwa yale yaliyo katika mikono yako umeyajengea utamaduni wa kutokufanya chochote kwa kigezo cha yale ambayo huna. Nikakutolea mfano, nikakwambia kama wewe huwa ukipata 10,000 huwa haiwezi kuzaa, ukipata milioni haitazaa. Lakini kama 10,000 yako inajuaga mahali pa kwenda, kama 10,000 yako ilishaambiwa ukiingia hapa, utaratibu wa hapa, ukiingia kama wewe ni 10,000 inabidi upambane kuleta 5,000 nyingine ndio utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake zikija 10,000 10,000 100 ndio milioni 1, si ndivyo? Hatuna noti ya milioni 1 kwetu. Maana yake zitakuachia matokeo zaidi, kwa sababu kuna kitu kidogo kwako huwa kinaonekana kina nini? Kina thamani. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi, na mimi nikiwemo, Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mimi ni mleta notes, hata na mimi bado napambana. Kwa haya ninayowaambia na mimi nayafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia hivi, kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako na kuna vitu ambavyo viko ndani ya nini? Ya uwezo wako, si ndivyo? Lakini watu wengi tumetulia sana kwa sababu ya vile ambavyo tunadhani viko nje ya nini. Kwa hiyo tumekaa tumefanyaje? Tumetulia, wala hatuna pressure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Vile vilivyoko ndani ya uwezo wetu huwaga tunaona haviwezi kufanya kitu chochote. Vile vilivyo nje ya uwezo au tunavyoviona kwa watu wengine ndio huwa tunaona kwamba vinaweza kufanyaje? Kutusaidia. Na nikawaambia kama Mungu akinipa neema ya kurudi siku nyingine nitaleta hela kama nitakuwa nimezipata. Kwa hiyo mwanze kuniombea nizipate nyingi. Alafu kuna watu nitawapa hela. Alafu nikirudi baada ya muda fulani nitawauliza kama wamefaulu na zile hela ambazo walifikiria kwamba wakizipata wataweza kufanyaje? Kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hela ambayo Mungu amekujalia kuipata, lakini wewe hiyo unaona kama vile haiwezi kufanya nini? Kitu chochote. Ila kuna kiwango cha fedha ambacho huwa unakifikiria kwamba ukipata ndio unaweza ukafanya jambo, lakini kitu cha ajabu ni kwamba kile kiwango cha fedha unachokifikiria sio kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa sababu umeona kuna watu wengine wanafanya vitu fulani na wana kiwango hicho cha fedha, ukafikiri kwamba na wao walianzia hapo, kuona wewe unataka kujilinganisha na wao, ukae nao siti moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia hivi, shida zetu wakati mwingine zinatusaidia. Yaani kuna shida Mungu ameziruhusu kwenye maisha yako ili zikusaidie kukaa mkao ambao yeye atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia ikitokea mtu akakufutia shida zako zote, yaani umefutiwa shida, sio kwamba watu hawazioni, hazipo, unaweza ukafa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna aina fulani ya shida ziko kwenye maisha yako ili uone fursa ambazo Mungu amekukusudia nazo. Yaani una shida ya hela, kila unayemuomba hela hapa kanisani huwa hakupi. Sio kwamba hana, ila haoni sababu ya kukupa fedha ambayo wewe unaiomba, kwa sababu hutaenda kuifanyia chochote na kesho utarudi kumuomba tena, si ndivyo? Na wengi tunasemaga Bwana sina pendo, Bwana sina. Maana yake sio kwamba sina hela, sina hela ya kukupa wewe. Ila kesho ukimwona mtu amevaa shati jipya, unasema fulani jana nilimuomba hela lakini leo amekuja na shati jipya, si ndivyo? Kwa mimi hela ya kunipa hana, ila hela ya kununua shati, si unatakiwa tu ujiongeze. Huyu jamaa ananuaga mashati mapya kila mwezi, mimi ndio niwe muuza mashati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nikakwambiaje? Ujinga. Huyu jamaa anaambiwaje? Kama ilikuwa ni hivyo, kuna watu ambao ukiwapelekea hela wanakaa nayo kwa kipindi fulani, alafu ningepata hiyo hela tungepata na riba ambao ni nini? Ni faida. Ungewakopesha watu wakafanyia biashara. Maanake huyu jamaa hakuwa na maarifa ya kutosha juu ya nini angeweza kufanya kwa kile alichonacho. Changamoto sio kile ulichonacho. Changamoto ni maarifa ya kutosha kwa habari ya kile ulichonacho. Changamoto yako sio jinsi ulivyo.
Changamoto yako ni maarifa ya kutosha ulionayo au unayoyahitaji kwa namna jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto yako sio mahali ulipo. Changamoto yako ni kukosa maarifa kwa habari ya eneo ulilopo, ni kitu gani cha maana unaweza kufanya. Kwa sababu nilikwambia hautoki kwenye hiyo nafasi mpaka au ama sivyo umefanya kitu cha kukutoa hapo. Biblia inasemaje? Umuinua mnyonge kutoka mavumbini, si ndivyo? Kitabu cha Samueli wa kwanza. Na muhitaji kutoka wapi? Hapo anasema na kuwaketisha pamoja na nini? Lakini mnyonge hatoki mavumbini kama hana kitu anachofanya. Tutakuombea, tutatabiria kila mwezi hapa, tutaongea na kila matatizo yako, lakini kama hauna kitu ambacho unakifanya huwezi kutoka ulipo. Na nikamwambia Mungu anabariki kazi ya nini? Tunaweza kufanya kazi za mikono kama hatuna maarifa ya kuzifanya. Nikakwambia sio kazi inayoonekana ni nzuri kwa macho ya watu wengine. Sio kazi inayoonekana ni nzuri kwa sababu watu wengine wanaipigia kura. Ni kazi ya nini? Hiyo hiyo ambayo Mungu amekupa neema ya kuifanya. Wewe ifanye, afu ongeza maarifa zaidi namna ya kufanyaje? Ya kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yetu sio vya kukemea. Kuna vitu kwenye maisha yetu ili kukabiliana navyo lazima tuongeze nini? Tuongeze maarifa, si ndivyo? Nikakwambia kuna watu wakiitwa wakaambiwa njoo tukuombee tuondoe laana iliyoko kwenye biashara yako, wanakuja haraka. Ila wakiambiwa njoo tujifunze namna ambavyo unaweza ukainuka kwenye biashara yako, wanakuwa hawako tayari. Sasa Hosea 4:6 inakuwa inafanyaje? Inawahusu hao watu, si ndivyo? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa, si ndivyo? Yaani tafsiri yake tu ni kwamba kama wewe hujui kitu wewe ni mjinga, si ndivyo? Kwa watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya nini? Ya ujinga. Kuna watu biashara zetu haziendi sio kwa sababu sadaka tulizotoa sio za kutosha, au kwamba sadaka tunazotoa kwenye hii madhabahu haijibu. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni kwa sababu kuna vitu fulani fulani hatujavifanyia kazi kwenye biashara zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujajifunza kuzungumza na wateja vizuri. Kwa kwenye eneo la kumshawishi mteja aweze kununua, sisi ni wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Mteja akija kwako anakuuliza kitu gani? Habari. Kitu fulani anaweza kukipata, yaani mpaka uje kumjibu zishapita kama dakika 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwenzio mmoja hajaokoka kama wewe. Sisemi kwamba ambao hawajaokoka ni bora kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akifika kwenye biashara yake anachangamka kwa kiwango ambacho mpaka mteja anajisahau, ananunua na kitu kingine ambacho alikuwa hajapanga. Yaani akifika nyumbani ndo anakumbuka, hivi nilinunua na hiki kitenge. Sasa anakipeleka wapi? Hata asijali, nitashona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuwekeze kwenye maarifa. Na hili nitalisema kwa uzito. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi ninauza vitabu. Kuna watu ukiwapelekea kitabu ni shilingi 3000. Anakwambia sina muda wa kufanyaje? Wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia wakati mwingine tunakwama kwa sababu kuna mambo ambayo tunayatumia kufanya shughuli zetu ambayo ni yalishapitwa na wakati. Ni maarifa sawa yanatusaidia, lakini yalishapitwa na nini? Nikakwambia kuna mtu mmoja mpaka leo bado yeye ana ujuzi wa kuchonga yale makochi ya kuweka, sijui kama huku yapo. Unalichonga hapo, tulikuwa tunanunua makusheni yale, unaenda unapanga pale, si ndio? Na kuna mtu mpaka leo hataki kubadilika, ameng'ang'ana tu na kazi ya kufuma vile vitambaa ambavyo tulikuwa tunatandika kwenye viti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo, kama unataka kutoka mahali ulipo, kuwa mtu wa kujifunza. Kuwa mtu unayependa maarifa. Na nikakwambia Mungu amewaweka watu wengine tuishi nao au wawe karibu yetu, sio kwa ajili ya kitu kingine chochote wakati mwingine, ila ni ili tujifunze vitu kutoka kwao. Kuna mshirika anaweza akahamia hili kanisa sio kwa sababu tu amependa kusali hapa, ni Mungu amemleta kwa ajili yako, na atakaa mwaka mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Atakaa mwaka, alafu atakuwa mtu wa karibu yako. Ila kitakachokufanya usinufaike naye ni kwa sababu ya nini? Ya ujinga wako wa kutokupenda kufanyaje?
Kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia unaweza kuwa umepanga nyumba mahali fulani, Mungu akakuletea mpangaji mwingine kwa lengo moja tu, ujifunze kutoka kwa yule, kwa sababu hakuna mtu anayefanya kitu ambaye hajajifunza kwa mtu. Mpo humu ndani wafanya biashara, biashara yako lazima ulijifunza kwa mtu fulani na ukulipa ada. Bwana Yesu asifiwe. Wala hujawahi kwenda kumshukuru huyo mtu, bwana nashukuru ulinifundisha biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiwa watu wa kujifunza, tukiwa na kiu ya kuongeza maarifa, tukikataa kuwa wajinga kwenye maeneo ambayo Mungu ametupa neema ya kuwepo, tuna uwezo wa kuinuka kwa namna ambayo tunaweza tukaushangaza ulimwengu. Mpaka ukikutana na mtu anakuuliza, hivi wewe degree yako ya kwanza ulimalizia chuo gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Anaona kwenye kichwa chako kuna nini? Kuna vitu vya tofauti, au namna unavyofanya mambo yako sio mambo ya kawaida. Haya lazima kuna chuo fulani ndo wanafundisha hivi vitu. Nikakwambia kitu kinamsaidia Yusufu ni kwa sababu Yusufu hakuwa mjinga kwenye kile ambacho Mungu alikuwa amemsaidia kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kina Danieli wanapata sifa kwa sababu gani? Walikuwa wamesoma. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na maarifa, walikuwa na uwezo. Wakati mfalme anawachagua, ukisoma ile description pale, hakutafuta watu wa hivi hivi, alitoa vigezo vya watu ambao wanatakiwa waletwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaweza kupata nafasi ya kumtumikia Mungu kwenye maeneo tofauti tofauti, ya kuwaleta watu kwa Yesu kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa kiwango cha maarifa ambacho tunakaribisha kwenye akili zetu. Kiwango cha ufahamu wako ndio kitaamua kiwango cha mafanikio yako. Yaani kiwango cha ujinga ambao umeamua kuufukuza kwenye akili yako ndio kitaamua aina gani ya maisha wewe uishi. Na aina ya ujinga ambao unaendelea kuukaribisha kwenye akili yako ndio kitaamua ubaya wa maisha ambao wewe utakayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Sio maombi mengi. Maombi ni kitu cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kitu cha nini? Ila watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Sio elimu, sio degree ya kwanza na ya pili, sio kazi nzuri, sio biashara ambayo kila mtu ndo anatamani ingekuwa biashara yake. Cha kwanza ni nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiwango chako pia cha kumjua Mungu ndio kitaamua utamalaki kiasi gani au utawale kwa kiwango gani kwa ile ahadi ya kutawala na kumiliki waliopewa watoto wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bidii yako ya kujifunza kuhusu Mungu, bidii yako ya kutembea na Mungu, bidii yako ya kumjua Mungu, bidii yako ya kufukuza ujinga wa aina fulani kiroho kwenye maisha yako ndio itakufanya upate nafasi ambayo itakusaidia kupiga hatua zaidi katika mambo ya nini? Kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo kwenye biashara, kama unafanya biashara fulani, jitahidi sana kupata maarifa kuhusu nini? Hiyo biashara. Na kadri unapopata maarifa ndio utakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kujiongeza. Na nikawaambia kitu kimoja, elimu sio kwenda chuo kikuu wala kusoma darasa la kwanza, la pili na la tatu na la ngapi. Ni vitu vya muhimu, wala siwavunji moyo wala siwakatishi tamaa. Ninakutia moyo kabisa usome na hizo ngazi nyingine uwe nazo. Lakini usipokuwa makini unaweza ukasoma kwa viwango hivyo na bado ukawa nini? Ukawa ni mjinga vile vile. Ila ninachokutia moyo ni kwamba wewe unafanya biashara ya namna fulani. Je, kila siku huwa unatafuta maarifa ambayo yanaweza kukusogeza mbele kwenye hiyo biashara yako? Kwa sababu maisha yanabadilika, si ndivyo? Mambo yana daktari ambaye hatafuti maarifa kila siku, kuna mahali anashindwa kukabiliana na nini? Na changamoto za kiafya mpya zinazokuja, si ndivyo? Kuna magonjwa tunao leo, zamani hayakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mahali tunakwama, sio kwa sababu hatujaokoka, ila tumeokoka, lakini bado tukaendelea kuwa nini? Wajinga. Samanini, ujinga sio tusi, ujinga ni kutojua. Bwana Yesu Sasa leo mimi semina yangu nilishaimaliza tangu siku ya kwanza, na jazia jazia tu, na niliwaambia maisha ni kuongezea. Kila unayemuona amefika mahali fulani kuna kitu ameongeza. Bwana Yesu asifiwe. Hata na mimi unaniona nina watoto wawili. Alikuja wa kwanza nikaongeza mwingine, ndio wamekuwa wawili. Si ndivyo? Kuna mtu unamuona ana biashara mbili, ilianza ya kwanza akaongeza nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niliwaambia vitu vitatu hivi vingine naongezea. Kama huna mahali pa kuweka baki na vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maswali sita ambayo yatakusaidia wewe kufanya vizuri kwenye nafasi ulionayo. Maswali mangapi? Maswali sita ya kujiuliza wewe binafsi. Na mimi naamini kabisa mafanikio yako kwa jinsi alivyokuumba Mungu hayako kwenye mikono ya mtu mwingine yoyote. Watu wanaweza kukutabiria vyovyote, wakasema vyovyote. Ukikaa vizuri kwenye nafasi yako na ukizingatia hivi vitu vitatu, wewe hauzuiliki. Unaweza kwenda popote, unaweza kufanya jambo lolote, na unaweza kuwa mtu yeyote ambaye unataka kuwa. Swali la kwanza unapaswa kujiuliza, mimi ni nani? Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati katika maisha yetu tunajikuta tumefanya vitu kwa kukosea au kwa namna isiyo sahihi, kwa sababu tu hatujajiuliza kwanza, mimi ninayefanya hiki kitu mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11, hata siku zile Musa alipokwisha kuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo na ndugu zake. Si ndivyo? Kinachomtoa Musa kwa Farao ni nini? Musa alilelewa kwa Farao kama Wamisri wengine kabisa, na alikuwa na haki zote, alikuwa kama mtoto wa binti Farao, si ndivyo? Lakini kuna mahali Musa anafika, sijui hata inawezekana hata jina alikuwa amepewa la Kimisri, kwa sababu alichukuliwa yeye mwenyewe akiwa hajielewi. Unajua, ukimchukua mtoto mdogo labda wa wiki moja ukamlea, wamama wanajua, si ndivyo? Alafu usimwambie kama wewe ni mzazi wake, atakuwa akiamini kwamba wewe ni nini? Ni mzazi wake, si ndivyo? Lakini Musa sijui nani alimwambia, lakini inafika mahali Musa anatambua kwamba mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania, si ndivyo? Anaamua kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwa nani? Kwa ndugu zake. Kuna mahali umeng'ang'ania ni kwa sababu tu hujajijua wewe ni nani, ila siku ukijifahamu utatoka hapo. Kuna matamko unaongea hapa sasa hivi tumeomba, kuna matamko tumeutamkia huu mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna matamko ambayo wewe kwa kutokujua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho umeshayatamka tayari. Yatafukuzwa na haya tuliyotamka hapa. Ila tukimaliza ibada tukitoka nje utajisahau wewe ni nani, utaanza kuzungumza mambo yale yale ambayo yatakuwa yanaenda kinyume na nini? Na maombi yako. Au watu wengine wakianza kuzungumza vitu na wewe unaunga hapo hapo, unazungumza kama ni kwa sababu tu hujajua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua wewe ni nani kuna kusaidia wewe kujua wajibu wako na haki zako kama mtoto wa Mungu popote unapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ndoa zetu hazijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Baada ya kuingia kwenye ndoa tulijisahau sisi ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kufanya mambo kama ya watu wengine ambao tulikutana nao wakatuelezea habari nyingine. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, waliondoka kwa furaha sana, si ndivyo? Yaani wakati mmeamka asubuhi, mnakuta kila nyumba ina nini? Ina msiba. Alafu kwenu tu ndo hakuna nini? Hakuna msiba. Moja kwa moja utajua kwamba mimi na hao waliopata msiba tuna kitu fulani cha tofauti, si ndivyo? Baadaye Musa anawaambia tuondoke, kila mtu anasema.
Twende. Na Wamisri wakakubali wafanyaje? Walipofika kwenye bahari ile, Mungu anamwambia Musa, waambie wasilililie, waambie wasonge wapi? Bahari ikafanyaje? Ikapasuka. Si ndivyo? Wakapita wakaenda, wakasema Mungu ndio huyu kweli, sisi ni watoto wa nani? Lakini walipofika jangwani wakamsahau yule Mungu aliyeanza naye wakati wanatoka wapi? Na wao wakajisahau kwamba wao ni akina nani kwa yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulianza safari yako vizuri tu. Inawezekana ulianza biashara yako vizuri, biashara yako imekuwa, kuna mahali umefika, lakini umejisahau wewe ni nani. Unaanza kutamani kufanya vitu ambavyo watu wameanza kukuambia, unajua bila kufanya kitu fulani kwenye biashara huwezi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwezi kuvuka mahali fulani kama hujafanya kitu fulani. Alafu anayekwambia unamuona kweli ana matokeo kwenye biashara, lakini unachosahau tu kwamba wewe sio kama yule. Biashara yake ya kwako, mizizi yake sio kama mizizi ya biashara yake ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu umejisahau wewe ni nani, unaanza kufikiri wewe ni kama yeye. Anakwambia kuna mahali nitakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni kanisa hili, lakini tuna walokole ambao tupo kanisani na kwa waganga tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna mahali Mungu ametufikisha, lakini kuna mahali tumefika tukasahau sisi ni akina nani. Kuna mahali Mungu amekufikisha, kuna mahali ukasahau neno la Mungu, ukaanza kukamata maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule Mungu ambaye ulimuomba akakujibu akakupa mchumba. Kuna yule Mungu ambaye ulimuomba akakuletea watu wakakaa vikao vya harusi. Kuna yule Mungu ambaye ulimuomba akakupa neema ya kufikia siku ya harusi, ndoa ikafungwa, mchungaji alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Asikitenganishe. Kuna yule Mungu uliyemuomba ukaja kumshukuru, namshukuru Mungu amenipa tunahitaji mke wa ndoto yangu, si ndivyo? Kipenzi changu, rafiki yangu, na maneno mengine, si ndivyo? Kuna huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulipoanza unajua kuna mtu ambaye nilikwambia mtu unamuona kwa mbali. Watu wengi wakiwa kwenye uchumba wanajitahidi sana. Hata na mimi nilikuwa najitahidi. Najitahidi kuonekana mimi ni smart, navaa nguo zimenyoshwa vizuri. Hata kama sina ka perfume nitakapitia kwa jirani kidogo, naenda kuonana. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika kwa saa mwanaume si ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Anamshukuru Mungu sasa kweli Mungu amejibu. Sasa maisha halisi yakaanza. Jamaa likifika linavuliaga viatu mlangoni, au akifika katikati wewe ulishafagia, mimi nimekuja na michanga yangu, mke wangu yuko hapa anajua sihubiri uongo jamani. Asije akaanza kununa. Nikiingia ndani na michanga, viatu naacha mahali ambapo palifagiliwa, kwa sababu sikulelewa hivyo. Mimi nimekulia kijijini kwenye nyumba ya udongo. Nikiingia ndani sawa na nje. Sasa nivue viatu tena. Kwa hiyo nilishazoea kutembea nimevaa viatu ndani na nje tangu nipate viatu. Alafu nimevipata viatu nikiwa na hamu ya viatu. Kwa hiyo nikivaa sijuagi kuvua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikiingia ndani ndo naviacha hapo. Alafu mwenzangu ndo ndani anabadilika kwa sababu kwao wametoka kwenye familia yenye kautaratibu. Unajua kuna familia zina utaratibu. Kwanza kuoa kwenye hiyo familia ni neema, yani inabidi upige tafu tafu. Sasa mwenzangu katoka kwenye familia ina utaratibu. Mimi nimetoka kwenye familia ina mautaratibu. Unaelewa? Wasukuma tupo, si ndio? Ka utaratibu fulani kazuri. Kwa hiyo kitu mwenzangu kwake kinaanza kuwa nini? Kuwa shida. Ni kitu kidogo, lakini kinaweza kukupelekea ukaanza kutoa matamko ambayo yanaweza yakaharibu kila kitu chema ambacho wewe ulikuwa umekiumba kwenye huo ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 1:1 kuanzia 1 mpaka 5 pale, si ndivyo? Inasemaje? Hapo mwanzo Mungu aliziumba nini? Nayo nchi ilikuwa ukiwa Tena utupu, si ndivyo? Na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa nini? Si ndivyo? Alafu anasemaje? Roho wa Mungu, si ndivyo? Akatulia juu ya nini? Alafu Mungu akatamka na iwe nini? Ikawa nini? Sasa wewe Roho Mtakatifu umeokoka, una Roho Mtakatifu kweli, si ndivyo? Lakini umekuja kama mke wangu hapa hapa, nimeacha viatu katikati, au nimevulia soksi jikoni. Unajua kuna watu viatu wanavuliaga popote. Au mna utaratibu, bwana mume wangu nimeleta hili tenga, nguo chafu tutakuwa tunaweka huko. Sasa inabidi univumilie wakati najifunza, sababu sijazoea. Mimi nguo safi na chafu huwa zinakaa pamoja. Ninapokuja kuvaa ndo naangalia ipi yenye afadhali. Yes, humu humu tunaovaaga zenye afadhali, unaangalia yenye afadhali. Mwanze kujifunza mapema vijana. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuwa unavaa yenye afadhali, tenga mahali pa safi na chafu, kwa sababu hapo tu kanaweza kufanya uone hii ndoa kwa kweli, mbona huyu mke ambaye nilimuomba Mungu sio mwenyewe. Ukipewa bonge la barafu ukienda kushinda nalo kwenye jua kali linayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulioa mke ni kasahani ka udongo, ukimwangusha hapa lazima apasuke. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kubeba au kubebelea baraka ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vikiingia kwenye maisha yetu lazima tujue vitu sahihi vya kutamka kwa vile sisi tulivyo. Kuna vitu vikija kwenye maisha yetu kwa namna tusiyotaka, lazima tujue ni kitu gani sahihi cha kufanya, sio kama wengine wanavyofanya, ila kwa sababu tumejitambua sisi ni akina nani. Unajua kuna mtu akija hapa akaona tunautamkia kila mwezi, anaweza kuona kama tunafanya kitu cha kijinga kwa sababu yeye sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninaweza ukaja kwangu nikakushauri kitu ambacho pengine si sahihi kwa sababu wewe sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo unaweza ukaenda nalo kwa mtu ukamwambia mimi nataka kufanya kitu fulani, kama hujitambui yule mtu anaweza kukwambia bwana, hiki achana nacho, kizuri ni hicho huko. Ukaacha ukafuata kile kule, kwa sababu wewe hujajielewa wakati unakipokea kile kitu wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu wakati mke wa Potifa anampa ofa, kuna watu humu mnapataga ofa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa ni ofa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vijana wengine sasa hivi wamekwambia yaani bahati kama ile unaiacha. Unajua tuna vijana wa ovyo sana nyakati hizi, wasiopenda kufanya kazi na kujishughulisha, lakini wanapenda kupata wanawake ambao wamefanya kazi ili wafanyeje? Wawalee. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anapata ofa ya kulelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu gani kinamsaidia Yusufu? Ni ile hali ya kutambua yeye ni nani. Ndio anasema nitendeje ubaya huu nikamkose nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu leo akitokea tu mkaka akakwambia, dada, kwa kweli mimi nimekupenda, yaani nataka 1 2 3 nikuoe na nini na nini. Yaani unajisahau wewe ni nani kwa kiwango ambacho unaanza kuruhusu baadhi ya hatua kabla ya hatua nyingine ambazo zilitakiwa kuanza. Ukijitambua wewe ni nani, huwezi kukosa soko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujitambui wewe ni nani, unaweza kununuliwa kwa gharama ya chini na wakati wewe umekombolewa kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Sio damu ya kondoo wala damu ya mbuzi, lakini damu ya nini? Ya Yesu. Kwa kitu cha kwanza kabisa, ukijitambua wewe ni nani, utajua uko kwa ajili ya matumizi gani. Bwana Yesu asifiwe. Utajua ni nini unatakiwa ufanye na ni nini hautakiwi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Utajua ukifanya nini kinaweza kuleta matokeo gani, ili ujue ukifanye au usikifanye. Lakini mtu ambaye hajitambui huwa anaweza kufanya kitu chochote wakati wowote. Nilikwambia kuna vitu vingapi? Vitatu, si ndivyo? Ukijitambua wewe ni nani, utajua muda wako uko kwa ajili ya mambo gani. Ila usipojitambua wewe ni nani, kila ukipigiwa simu fulani upo, wewe twende mahali fulani, upo. Kwa sababu gani? Hauna ratiba, hauna mambo yanayohusu muda wako. Bwana Yesu asifiwe.
Ukijitambua wewe ni nani, utajua ni uwezo gani ambao uko ndani yako. Kuna vitu kweli utasema hiki siwezi kufanya, lakini kile pale kwa neema ya Mungu nitakufa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko linasemaje? Nitampiga mchungaji na kondoo watafanyaje? Watatawanyika. Sasa kuna tatizo kwenye maisha yako huwa linachunga matatizo mengine. Yaani kuna matatizo yalikuja kwa sababu ya tatizo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matatizo mengi yamezaliwa kwako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwa sababu tu kipato hakipo. Siku ukiimarisha kipato anafanyaje? Lakini hauwezi kupambana na changamoto zako kama wewe hujajijua wewe ni nani. Utang'ang'ania kupambana nazo kama watu wengine wanavyopambana nazo. Ukijijua wewe ni nani, utaijua nafasi ulionayo na namna ya kukaa vizuri kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuzingatia yale mambo 8 ambayo nimekuambia yakiwa kwa seti ya mawili mawili. Jambo la pili au swali la pili la wewe kujiuliza, niko wapi? Niko wote tumekaa hapa tumetulia kwa sababu kila mtu amejiuliza yuko wapi, si ndivyo? Ukiambiwa tusimame tuombe, unasimama tunaomba, si ndivyo? Ukiambiwa piga makofi, unapiga, si ndivyo? Si ni sawa? Ukiambiwa tutoe sadaka, unatoa sadaka, si ndivyo? Ni kwa sababu gani? Umetambua mahali ulipo, si ni kweli? Kuna mahali mambo hayaendi kwa sababu biashara zetu tunataka kuzigeuza ni kanisani. Yaani unapokuwa kanisani ndio unapotaka ukae kwenye nini? Kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibada tunafanya kila mahali, si ndivyo? Ibada ni maisha yetu ya kila siku, sio hapa tu. Lakini ibada ya kwenye biashara yako haitakiwi sawa na ibada ya wapi? Ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mambo hayaendi kwa sababu aidha hatujui tulipo au hatujakubaliana na mahali. Na kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi, kama haujui mahali ulipo, basi hauwezi kufika kule unako kwenda, si ndivyo? Mimi nisipojua hapa nilipo ni wapi, nyumbani kwangu leo sirudi. Yaani kama hujui wewe uko duniani, mbinguni hauendi hata tukuhubirieje, kwa sababu hutajua mkao wa kukaa wapi duniani, si ndivyo? Lakini ukijua uko duniani, utatafuta au utajifunza ni mkao gani ukae kwa dunia jinsi ilivyo. Kuna watu ndoa zetu haziendi vizuri, si ndivyo? Kwa sababu kuna wakati tunajisahau tuko wapi. Unajua yale maisha ya mwanzo mwanzo wakati mwingine yanakuwaga na shida, kwa sababu ukiambiwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe, haibadilishi, inabadilisha maisha yako hapo hapo. Si unakuwa umeanza safari, ni mchakato wa kuacha baba na mama na kufanyaje na kuambatana, si ndivyo? Kwa hiyo lazima tukumbuke kila mahali tunapo hatua gani tupo, si ndivyo? Mwanafunzi ambaye hajui, ambaye hana taarifa au haelewi kama hili darasa lililopo ni darasa la kwanza, hawezi kufika la pili, kwa sababu hata zingatia yale anayotakiwa kujifunza kwa darasa la ngapi? La kwanza. Yaani kama wewe kwenye maisha yako hauna taarifa au haujui, yani kwa hatua uliopo ni hatua ya wale watu wasio na hela. Yaani kama ukisikia kwenye vyombo vya habari wanasema hivi watu wa kipato cha chini, afu wewe uko kwenye hilo kundi hauna habari kama wewe ndio wanaosema ni wa kipato cha chini, maana yake kutoka hapo ni ngumu. Lakini ukijua mimi ndio wale wa kipato cha, wanasema safi, mimi ni wa kipato cha chini kwa kuanzia, kwa sababu niliwaambia kila mtu anaanzaga sifuri. Kuna mtu leo anakuja kuwa na hela nyingi kuliko wote duniani, lakini ndo kazaliwa leo hana hela. Hata wewe unamzidi, wewe ni tajiri kuliko yeye. Bwana Kwanza kufanya yale aliyokuwa anafanya nyumbani kwao, alianza kufanya yale yanayohusiana na ile sehemu alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ukiendaga kwenye nyumba za watu tunajisahau. Ni kaka yako ameoa, unaenda kwa kaka yako, shemeji yako yuko pale, utajisababishia mazingira magumu kwa sababu tu hujajua ulikoenda ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetoka huko kijijini kama mimi nilivyotoka. Umekuja mjini, mtu amekuamini, amekuweka kwenye biashara yake. Kitakachokupa wakati mgumu tu ni kujisahau kwamba hii biashara, yaani mahali nilipo siko kwenye biashara yangu. Kwa hiyo unaanza kuchukua kila kitu, unaanza kuiba, unaanza kufanya vitu ambavyo mwisho wa siku vinakufungia milango ya wewe kwenda wapi. Lakini ukijua uko kwenye biashara ya mtu mwingine utaiheshimu. Ukijua uko kwenye biashara ya mtu mwingine utafanya vitu ambavyo vitamfanya yule mtu mwisho wa siku afanyeje? Milango imfungukie zaidi na wewe kwako ifunguke zaidi. Kuna maombi tunayaomba hayajibiwi kwa sababu tunapoenda kufanya ni kinyume na yale tuliyofanyaje. Yaani kama wewe mimi nimekuajiri, si ndio? Uko kwenye nafasi ambayo unajua kabisa mimi ni mwajiriwa wa mahali fulani. Unapoomba inabidi uungamanishe maombi yako na mambo ambayo yatafanya biashara yetu ifanyeje? Iende, ili mimi nikulipe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa wakati huo hicho ndo chanzo chako cha mapato. Kuna miujiza sikatai, lakini kuna vitu ambavyo ni lazima tujue kwenye nafasi niliyopo kuna jambo moja, mbili, tatu lazima niyaweke sawa, ili yale maombi niliyoomba yapate nafasi ya kufanya nini? Kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali. Usipojua uko wapi, utatumia muda wako vibaya. Yaani mwanafunzi ambaye hajui, yuko shule ya msingi, anaweza kumaliza la saba akiwa bado la nne. Ndio wale amemaliza la saba hajui kusoma na kuandika, si ndivyo? Kwa sababu muda ni kitu cha msingi. Kwenye nafasi yoyote ulionayo lazima ujue. Usipojua mahali ulipo, unaweza kutumia uwezo wako vibaya. Usipojua mahali ulipo ni wapi, unaweza ukatumia nafasi zako vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu, ukienda kusoma ile habari, mimi naipenda sana. Yaani kwa swala la mafanikio, sawa? Yaani kama unataka kupiga hatua, wewe soma ile habari ya Yusufu kwa kuirudia rudia, afu wewe unatafakari. Isome, rudia rudia, afu wewe unatafakari. Kuna vitu vingi sana utajifunza vitakusaidia kwenye zile nafasi ambazo uko nazo kwa kutambua maeneo tofauti tofauti uliopo. Jamaa alipoenda jela akaona bwana, imeshatokea imekuwa, nafanyaje? Nianze kusema tu, na wakati watu wameshathibitisha kwamba kosa kweli nilifanya na mimi sasa hivi ni nani? Ni mfungwa. Lakini kule gerezani Biblia inasemaje? Yusufu akapata kibali mbele ya mkuu wa nani? Wa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikumzuia kufanya kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Ukijijua wewe uko mahali gani, sehemu yoyote ulipo, hauwezi kuacha kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujielewi ni nani, utajua tu utumishi ni tukiingia kanisani, tukitoka tutaishi maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali la tatu, ndo naenda hilo. Niko wapi, si ndivyo? Kwa nini niko hapa? Yaani ulivyoamka asubuhi, si ndivyo? Yaani ukakumbuka tu wewe ni nani. Kama usingekumbuka wewe ni nani, ungeweza kwenda kanisa lingine lolote. Lakini kwa sababu wewe ni mshirika wa hapa, moja kwa moja umeamua kuja, si ndivyo? Si ni sawa? Sasa ninatakiwa kufanya nini? Huyu jamaa alipofika hapa moja kwa moja akajua yuko wapi, si ndivyo? Wajibu wake hapa kanisani ni nini? Kupigia kinanda. Kwa amesogea kwenye nini?
Ukisema piga anapiga. Ukisema subiri kidogo, kianza kumwambia piga kale ka sauti ya chini, anapiga. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimetoka huko kote nimekuja hapa, si ndivyo? Nikajiuliza niko wapi na ninatakiwa kufanya, si ndivyo? Kwa hiyo nikawa nasubiria saa ya kuruhusiwa kufanya nilichokuwa natakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mambo hayaendi sio kwa sababu hatujaomba vya kutosha, ila ni kwa sababu hatujakaa chini kujiuliza na kupanga ili kujua ni mambo gani sahihi ya kufanya ili mambo yaende. Hatujakaa chini vya kutosha kujifunza, kutafuta kujifunza kwa wengine, hivi kwenye nafasi ya namna hii mimi niliyoko sasa hivi ninatakiwa kufanya nini? Nilikwambia jana, nikakwambia wakati mwingine kuna rafiki zangu nikutana nao nakwambia leo kulikuwa na kikao, jana kulikuwa na kikao kirefu kweli. Nikakwambia wakati mwingine kaa kikao cha wewe na serikali, kuna kitu ulifanya ukapata mke, si ndivyo? Au nakosea? Kwa ukijua kitu sahihi cha kufanya unaweza kutoka mahali ulipo. Ukijua unatakiwa kufanya nini kwenye biashara yako unaweza kupata hatua zaidi. Ukijua unatakiwa kufanya nini kwenye kazi hiyo uliopewa, kazi ya kuajiriwa, iwe kazi ya kujiajiri mwenyewe, unaweza kupata nini? Wakati mwingine kinachoturudisha nyuma ni kujisahau juu ya vile ambavyo tunatakiwa kufanya mahali tulipo. Yaani wewe umekuja umeomba hapa upandishwe cheo kazini, alafu umefika kazini wateja wanakuja uwahudumie, wewe unakuwa unafanyaje? Una chat. Au kwa wale wanaofanya kazi kwenye ofisi zenye kompyuta, shughuli zinakuwa hazipo mfano, lakini unasema ngoja niangalie nini? Niangalie movie. Bwana Yesu asifiwe. Itaenda? Itakuwa? Mungu atajibu. Kwa hiyo ni lazima tujue vitu sahihi vya kufanya. Na wakati mwingine sio vile wanavyotuambia watu wengine, lakini vile ambavyo sisi tunaona kwamba nikifanya hiki kinaweza kunifikisha mahali fulani. Unajua ukiwa unafanya vitu vya kuambiwa kila mara, yaani hapa kanisani mfano ukifika ukikuta ni pachafu mpaka mchungaji aje aseme hebu tufagie hapa jamani, tufagie kanisa, inakuwa haileti uwepo, si ndivyo? Lakini ukifika tu upo kanisani ukaona kuna jambo fulani halijakaa sawa, ukilifanya unakuwa umejitengenezea nafasi ya kwenda mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu kilichomsaidia ili Potifa amweke juu ya vyote, alienda mbele zaidi ya yale ambayo yeye alikuwa anayawaza. Sababu miaka yote si alikuwa na watumwa pale nyumbani kwake, si ndio? Lakini Yusufu alipokuja alionyesha kitu cha tofauti. Yakobo alipokutana na malaika, sasa aling'ang'ania malaika, akamwambia sikuachi mpaka ufanyeje? Yaani aliuliza mimi ni nani? Niko wapi? Natakiwa kufanya nini? Hapa cha kufanya ni kumng'ang'ania huyu malaika mpaka tufanyeje? Kuna mtu Mungu atamleta kwenye maisha yako, usipomng'ang'ania huyo hakuna kitu utapata. Yaani kuna watu inabidi uwang'ang'anie ili ujifunze biashara kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajiweka kwenye mazingira, bwana mimi nakusaidia kufanya kazi, usinilipe. Lakini ni shule unakuwa unasoma kwa upande mwingine, si ndivyo? Yusufu alipofika gerezani, ni kitu gani kinamsaidia? Kujua kitu sahihi cha kufanya. Kwa hiyo changamoto sio kukosa muda, changamoto sio kukosa uwezo, changamoto sio kukosa nafasi. Hivyo vitu vitatu vyote tunavyo. Changamoto yetu inawezekana ikawa ni kujua ni nini tunatakiwa kufanya kwenye mazingira tuliyopo. Yaani kuna vitu unafanya kinyume na mazingira uliopo, si ndivyo? Sio mbaya, lakini ukiwa Njombe kule na Mufindi na wapi, ukiuza masweta na makoti mazito mazito, si anaenda haraka? Ukiyauza hapa Dar es Salaam, kwa unakuwa umekosea location, si ndivyo? Umefanya kitu kizuri, La pili, la tatu, la nne, kwa nini uko hapa ndo la tatu, si ndivyo? La nne linatakiwa sababu za uwepo. Yaani ukijua kwa nini uko mahali fulani, yaani sawa tuko duniani, ni kwa nini Mungu alituleta duniani, si ndivyo? Ndo namaliza hivyo. Mimi baki na mambo matatu tu, haya mengine na kujazia. Kuna mengi utaenda kutafuta jazia, lakini jazia kwenye mambo mangapi? La tano, nitakuwepo mahali nilipo kwa muda gani? Au ningependa kuwepo mahali nilipo kwa muda, si ndivyo? Hatuishi milele. Maisha yetu hapa duniani ni kwa kipindi fulani. Kwa hiyo ukilijua hilo litakusaidia uishije na upangilie mambo yako ndani ya muda gani, si ndivyo? Ukiwa umechumbia afu ukawa unajua ninaoa tarehe fulani, inakusaidia kupangilia mambo yako ndani ya nini, ya huo muda, si ndivyo? Mwanafunzi akienda shule darasa la kwanza anajua kwenye hii shule elimu ya msingi ni miaka mingapi? 7. Kwa hiyo atajitahidi ajifunze yale yanayotakiwa kujifunza ndani ya miaka mingapi? Miaka 7 ikiisha, kabla hajajifunza hayo anayotakiwa kujifunza, hakuna kitakachomsubiri. Ataingia kwenye mtihani, ndio tutatoa yale matokeo ambayo kwangu ni matokeo mazuri tu, sina shida nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwenye ibada ama usipojua utatumia muda gani, unaweza kuondoka kabla hujapokea kile ambacho ulikusudia kufanyaje? Kukipokea. Usipojua biashara yako huwa unaifunga saa ngapi, unaweza kuanza kuwa serious masaa ambao ndo wateja wamefanyaje? Wameisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama haujui utakuwepo duniani kwa muda gani, si ndivyo? Yaani makadirio, kuna umri tu tukifika, jamani, tunakuwa tumechoka, hata kama tupo hakuna unaloweza kufanya, inabidi uishi kwa yale ambayo ulishaga yafanya, si ndivyo? Kwa hiyo ni lazima tujue tunatakiwa kuwepo mahali tulipo kwa muda gani ili tusaidie. Kuna mambo ambayo sisi hatuyapangi kwa maana ya muda. Kuna mambo ambayo wewe unaweza kuamua kupanga kwa muda na kwa kasi yako ya kufanya vitu. Mfano, mimi labda nafanya biashara sasa hivi, mtaji wangu ni shilingi 500,000. Najiwekea, nataka nijitahidi ndani ya kipindi cha miaka 3 mtaji wangu umefika milioni 10, si ndivyo? Kwa kwenye kipindi cha kuwepo kati ya, yani kipindi cha kuwepo kwenye 500,000 na laki ngapi humo katikati, nina miaka mingapi? Kwa hiyo itanisaidia kupiga mahesabu yaniingize shilingi ngapi kwa siku ili nitoke hapa nilipo, si ndio? Lakini kama unafanya kitu ambacho hujui ni kwa muda gani ungependa kuwepo kwenye hiyo hali, haiwezi kufanyaje kukusaidia. Ukiwa kwenye kipindi cha ugonjwa mfano, ukaandikiwa dozi ya siku 5, si ndivyo? Si unakuwa unajua kabisa baada ya siku 5 kama nitazingatia dawa vizuri nitakuwa nimetoka kwenye nini? Kwenye hii hali, si ndivyo? Kwa hiyo lazima ujue unatakiwa kuwepo mahali ulipo kwa kipindi kipi, ili utakapoujali huo muda ukusaidie kuzingatia na kulinda muda mwingine, ili usije ukajikuta umepoteza muda kwa kufikiri una muda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Swali la mwisho, hili ni swali muhimu sana.
Ningependa kuwa wapi au nitapenda kuwa wapi baada ya kumaliza muda wangu mahali nilipo, si ndivyo? Au ninatakiwa kuwa wapi? Mtu ambaye hajaolewa bado, si ndivyo? Na ambaye anatamani baada ya kumaliza kipindi cha kuwa peke yake kwa muda fulani apate mwenzie na yeye atengeneze familia, lazima aishi kwa zingatio ambalo linamsaidia au linamsukuma kwenda kule ambako anatamani kuwa. Yaani kama kuna mtu hapa anasema hivi, yaani mimi nikimaliza shule napenda kuwa nani? Kuwa daktari, si ndivyo? Lazima aishi aina ya maisha ambayo yanamsukuma kwenye njia ya kuelekea nini? Udaktari. Afaulu yale masomo ambayo ndio masomo ambayo kwa sasa yamepitishwa kwamba ukifanya masomo haya na haya vizuri unapata nafasi ya kujiunga na vyuo vya nini? Vya udaktari. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anatazamia kwamba baada ya muda, Mkristo aliyeokoka ambaye anatazamia baada ya muda, baada ya kumaliza safari yake hapa duniani aweze kuingia mbinguni, lazima aishi kwa mujibu wa malengo hayo au matamanio hayo alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayefanya biashara ni lazima ujiulize, baada ya kutoka kwenye hichi kipindi nilicho nacho, ningependa kuwa. Wamisri waliofika jangwani hawakutilia maanani sana ni hatua gani wanaitamani baada ya jangwa au safari ya jangwani kuisha. Kwa akaanza kumwambia tu Musa, huko Misri tulikotoka unafikiri hakukuwa na makaburi, lakini kule walikokuwa wanaenda kulikuwa ni kuzuri kuliko walikofanyaje, walikotoka. Kwa kuna kipindi kwenye maisha ukikipitia, usitaki kupita kama unavyopita kwenye vipindi vingine, lakini pita kwa staili ambayo kabisa inakwambia ukipita kwa namna hii unaweza kupata nafasi kule unakofanyaje, unakoenda. Kuna mwanafunzi mmoja ajisomei, analala tu shule, wakati mwingine hahudhurii masomo vizuri, akipewa kazi za kufanya hafanyi. Ni kwa sababu tu amesahau au hana mpango wa kule ambako kuwa kule ambako watu wengine wanatazamia anaweza kuwa baada ya kumaliza nini. Lakini kuna mwanafunzi anajinyima usingizi, kuna mwanafunzi anazingatia mwalimu anayofundisha, kuna mwanafunzi anafanya mazoezi yote. Maana yake anajiandaa na nini? Anatengeneza mazingira ya kule ambako anataka kuwa baada ya kutoka mahali ulipo. Kinachokusaidia kuwa kule ambako unatamani kuwa sio kile ambacho utaanza kufanya baada ya kufika pale ambapo unafikiri unatakiwa kuwa, lakini ni kile unachofanya mahali ulipo kabla ya kufika kule ambako umekusudiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokuondoa kwenye eneo la kudharauliwa sio kile ambacho unafikiria utaanza kukifanya wakati watu watakapokuwa wanakuheshimu, ila ni kile ulichoamua au ulichochagua kufanya wakati watu wakiwa wanafanyaje, wanakudharau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndo kinaweza kuelezea wewe unatamani kuwa wapi baada ya kuwa hapo ulipo. Kuna wakati mwingi sana au mara nyingi sana tumekwama kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunavifanya bila kuzingatia tunataka kuwa wapi. Kuna baadhi ya vitu tunavifanya tu ili mradi bora liende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna mahali unatamani kuwa kesho, basi ni lazima uangalie ni kitu gani unafanya leo, yaani ni mambo gani ambayo unayafanya leo yatakao kusababisha wewe kesho uwe na nafasi ambayo unafanyaje, unaitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swala sio watu wanasema nini, swala ni wewe unaamua nini kwenye maisha yako, kwa sababu maisha yako tayari Mungu alishakukabidhi ni maisha. Ndio maana hata alipomleta Yesu, si ndivyo? Kazi kubwa ya Yesu ilikuwa ni nini?
Tengenezea nafasi tena ya kupata ushirika na nani? Na Mungu, si ndivyo? Ndio maana pamoja na hayo maisha na Mungu kuwa amekupa ni ya kwako, lakini ni uamuzi wako kuamua kufanyaje? Kuokoka. Si mliamua wenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo au nataka nikwambie, kwa kuzingatia muda, kwa kuzingatia uwezo wako na nafasi ulionayo, ni lazima ufikirie unatamani kuwa wapi. Kiwango cha maisha ambayo unatamani kuwa nayo ndio kitakuelekeza ni nini unatakiwa ufanye leo. Yaani kitafanya uamue nini ufanye, nini usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kinachowafanya Shadrach, Meshach na Abednego wanakataa kulisujudia lile sanamu kwa sababu walikuwa wanafikiria ni mahali gani wanatamani kuwa baada ya kipindi cha kusujudia hii sanamu kupita. Kinachomfanya Danieli aseme Bwana, sisi hatutakula chakula cha mfalme, tupeni tu mtama na maji, inafanyaje? Inatutosha. Si ndivyo? Ni kwa sababu ya mahali ambapo Danieli alikuwa anafikiria anatamani kuwa baada ya hichi kipindi kufanyaje? Kupita. Ukimwona binti anakataa ofa za chips kuku, ofa za hela ambazo analipwa bila kujua analipwa kwa kufanya kazi gani, maana yake kuna mahali anatamani kuwa baada ya hicho kipindi kufanyaje? Kupita. Ukiwa unaandaa watoto wako kwa ajili ya maisha ya baadaye, zingatia pale ambapo unataka wawe baada ya wakati wa wao kuwa mikononi mwako kufanyaje? Kuna wakati mtoto anakuwa mikononi mwa wazazi, kuna wakati naye anaanzisha maisha yake. Usipozingatia hiyo, anaweza kuendelea kuwa mzigo wako, au anaweza kwenda, ndio yale maisha tunasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na nini? Anaweza kwenda kuendelea kufunzwa na ulimwengu. Kwa kumalizia tu nikwambie, hauwezi kushindwa, hauwezi kuzuiliwa. Mungu amekupa vitu vingapi? Amekupa nafasi, amekupa uwezo, amekupa nini? Muda. Kwa nafasi ulionao sasa hivi, hata kama watu wanaiona ni mbaya, kumbuka tu kwamba Mungu amekuamini. Kwa nafasi ulionao sasa hivi, hata kama wewe mwenyewe unaiona ni mbaya, ni ngumu, unaona kama ungekuwa na nafasi ya fulani ndio ungefanya vizuri zaidi. Unajua kuna wakati nilikuwa namwambia mtu, kuna wakati watu wengine hawakubaliani hata na jinsi walivyo. Yaani anavyojiona katika hali ya nje, akijitazama kwenye kioo anaona ni kama ni bora angekuwa nani, angekuwa fulani. Na nikamwambia mtu, kama mwili wa mtu, yani tungekuwa tunaweza kuhama tukaingia kwenye mwili wa mtu mwingine, watu wangekuwa wanavizia, wasema bwana fulani amekaribia kukata roho kule, wanakimbia kwenye mageti ya hospitali au sehemu ili aingie kwenye huo mwili aendelee kufanyaje, kuishi nao. Lakini kwa hivyo hivyo ulivyo, Mungu amefanyaje? Amekuamini. Jambo la pili nikakwambia, kinachokutoa mahali ulipo, ndo namaliza hivyo, ni wema wako na nini. Wewe jaza mambo mema kwenye maisha yako, usijali. Yaani fanya vitu ambavyo nini ni vyema, vitu ambavyo vinaweza kusaidia maisha ya watu wengine, vitu vinavyoweza kutatua maisha ya watu, matatizo ya watu wengine, biashara zinazoweza kuwa suluhisho kwenye maisha ya watu wengine, vitu vinavyoweza kuyarahisisha maisha ya nini ya watu wengine. Ndio namna utakapotoka kwenye hali ulionayo. Epuka uoga, na Biblia inasema waoga hawatafanyaje? Hawataingia, si ndivyo? Yaani habari waoga, si ni sawa? Usiogope kitu chochote. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Jambo jingine, usijifiche, si ndivyo? Jambo jingine, usijilinganishe na watu wengine. Jambo la mwisho, tafuta maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Shida yetu kubwa ni kutojua. Tuna shida ya kutojua. Wakati watu wengine wanafanikiwa kwenye biashara fulani, sisi tunakuwa hatujui. Tunakuja kushtuka wakati watu walishachukua faida, wameendelea mbele, tunabaki na mambo mengine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa zamu hii na wakati huu tena. Ninasema asante kwa neema yako, ninasema asante kwa nguvu yako, ninasema asante kwa kibali chako. Nimesema na watu wako kwa vile ulivyonijalia kusema, lakini Mungu na Roho Mtakatifu, wewe ukaendelee kusema na mioyo yao.